Jina la Yesu.
Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena cha kujifunza kuendeleza kipindi kilichokuwa kimeanza wiki iliyopita, unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Kipindi hiki cha leo kitakuwa pati ya pili, na kipindi hiki kinafundishwa na mtumishi wa Mungu Dada Lilian Kasapira kutokea pale Houston, Texas. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa haya Umoja Church, ili aweze kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Basi tuende kuomba. Baba na Mungu unaiishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa kibali ambacho umekuwa ukitupa kila siku ya Alhamisi kusogea mbele ya madhabahu hii na kujifunza kutoka kwako. Wakati huu unakwenda kumweka mtumishi wako dada Lilian Kasapira ambaye anakwenda kuzungumza nasi kuhusiana na kichwa cha neno ambacho tumekwisha kutajiwa. Bwana ukamtumia kama chombo, nasi Bwana tuko tayari kusikia na kuliingiza neno hilo katika vitendo. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi bila kupoteza muda, ningependa kuchukua nafasi hii kutoka dawati la Bible Study kuwakaribisheni wote katika kipindi kingine tena siku ya leo, na ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Sana sana Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala. Karibuni wote katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Kumbuka hivi sasa basi laini zetu zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu na majadiliano, kwa kawaida inakuwa dakika 15 za mwisho, yani dakika 44 kuanzia hivi sasa, au utapata nafasi ya kujumuika nasi. Lakini kabla ya hayo, kumbuka basi ni nafasi yako ya kipekee ya kuendelea kujidunuluzia baraka zako kwa Mungu wako kwa kuendelea kuwa shemasi. Ile message iliyotumiwa, tafadhali tunaomba uiforward kwa watu wengine watatu ama wanne popote pale walipo duniani, wataarifu kwamba Bible Study ya Umoja imeanza. Mtumishi wa Mungu dada Lilian Kasapira namuona yuko katika line tayari karibu kuingia katika sehemu ya pili. Ataanza kwa kutoa summary kidogo ya pale tulipoishia, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu hii ya pili. Basi kupoteza muda, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu dada Lilian Kasapira.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe wote.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Namshukuru Mungu kwa kunipatia kibali kingine siku hii ambayo ameifanya kwa ajili ya kumalizia hili somo letu la ambalo tulilipa kichwa kinachosema kuwa unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Basi nitoe tu muhtasari kidogo wa somo lililopita. Wiki iliyopita tulikuwa tumejifunza mambo kadha wa kadha na tuliangalia jinsi ambavyo usipokuwa mnyenyekevu ni kwa haimpendezi Mungu na sio vyema kutokuwa mnyenyekevu na kwamba wewe ukijinyenyekeza Mungu ukijinyenyekeza Mungu atakukweza na ukijikweza Mungu atakunyenyekeza. Na tukaangalia jinsi ambavyo Yesu Kristu Bwana wetu alivyojinyenyekeza yeye mwenyewe na kutii hata mpaka msalabani. Na pia tulisoma kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 12, tukasoma Waebrania sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 7, tukasoma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 8, na tukasoma Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Basi bila kuchelewa leo tunaanza Leo tunaanza na kuangalia faida, ni sehemu ya pili. Kwa hiyo hii sehemu ya pili nimeipa kichwa cha tofauti kidogo, inasema faida za kuwa mnyenyekevu. Faida za kuwa mnyenyekevu. Na kama tunaweza tukaangalia kwenye Biblia zetu, tukafungua Biblia zetu, tutakwenda kusoma kitabu cha Wafilipi ile sura ya pili. Tutakwenda leo tutakwenda kuangalia kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11. Tutakwenda taratibu kuangalia hiyo mistari hapo, Mungu anasema nini au neno la Mungu linasema nini, linatuambia nini. Basi leo tutaanza na kuangalia faida za kujinyenyekeza na kujishusha, kutii kama Yesu Kristo alivyofanya mpaka pale msalabani. Na ndio maana tuko hapa leo hii. Kama Yesu asingejinyenyekeza na kufa msalabani, kama Yesu asingejinyenyekeza na kutii yale yote aliyoagizwa, sidhani kama mimi na wewe tungekuwepo hapa tunaweza kusikilizana. Basi tuangalie kitabu cha Wafilipi ile sura ya pili kama nilivyosema, Wafilipi sura ya pili, kwenda kusoma ule mstari kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11. Tutaenda kuangalia pale neno la Mungu linasema nini. Kwanza tuanze na mstari wa 9. Tutakwenda kusoma neno la Mungu linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Nitarudia. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa hiyo baada ya Yesu, hapo kwenye mstari tunaona baada ya Yesu kujinyenyekeza na kutii mpaka akafa msalabani kwa kuvumilia maumivu makali. Unaona pia anapigiliwa msumari. Ile misumari inaashiria nini? Inaashiria everything that ambacho sisi tungetakiwa ndio tungestahili kupata, madhambi yetu. Amevumilia maumivu makali kwa kubeba aibu zetu. Aibu zetu zimegongolewa pale msalabani, kwa kuchukua taabu na shida zote ambazo ndio zilikuwa ndio sisi tunastahili kuzibeba, au ndio yalikuwa ndio makosa yetu, ndio maovu yetu. Lakini Yesu alikiri, alinyenyekeza, alitii. Biblia inasema katika huu mstari kwa huo wa 9 kuwa Mungu Baba alimwadhimisha mno. Alimuexalt to the highest place. Samahani, na akakuza jina lake likawa ni jina lile kuu kuliko majina yote, kwenye huu mstari wa 9. Tuangalie sasa mstari wa 10 unasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa hiyo kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Yaani sasa kwenye huu mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na yani vitu vyote vilivyo mbinguni, duniani na chini ya nchi. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu wachawi wanaishiwa nguvu. Ukisema kwa jina la Yesu mapepo yanatoka na kutetemeka. Ukisema kwa jina la Yesu magonjwa yanaondoka, vipofu wanaona, vilema wanatembea, wafu wanafufuka kwa hilo jina. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimkirimia. Ile kujishusha kwake Yesu, Mungu alikwenda akampandisha, akamweka mahali pa juu. Hilo jina lake likawa lina nguvu sana katika vitu vyote mbinguni, duniani na hata chini ya nchi. Huko chini ya nchi kuna nini? Huko chini ya nchi kuna nini? Ndio ujiulize. Ni mapepo, wachawi na washirikina ndio wamekazana kukaa huko. Ndio maana hata wao wakisikia jina la Yesu wanatetemeka. Sasa mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie hivi kabla tujaendelea mbele. Inategemea sana pia imani yako iko wapi unapokuwa unalitaja jina la Yesu. Jina la Yesu si la kulitaja ovyo ovyo, kwa sababu hata mapepo yaliyo chini ya nchi yanalitambua, yanalijua. Sasa wewe usije ukaondoka ukaenda sehemu ukaanza kukemea mapepo alafu yakakugeuzia kibao ukasema nimedanganywa. Hapana, mtumishi wa Mungu, inakubidi utengeneze imani yako.
Inakubidi utengeneze imani yako kwanza katika jina la Yesu. Tengeneza mahusiano yako wewe na Yesu. Ukishatengeneza mahusiano yako wewe na Yesu, then imani yako ikae sawa, ndio ukatumia hilo jina la Yesu. Huwezi tu kutoka umetoka mtaani unaenda kuanza kukemea mapepo, wanakuuliza wanakuuliza kabisa wewe ni nani? Yesu tunamtambua. Na wewe ni nani? Tuangalie kabla tujaendelea na Wafilipi kwenye mstari wa 11, naomba tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19. Tutakwenda kusoma pale, tutaona nini kilitokea kwa watu fulani hivi, mambo yao yalikuwa hayajakaa sawa. Matendo ya Mitume sura ya 19, tutakwenda kusoma mstari wa 13 mpaka wa 16. Nitakwenda kusoma. Neno la Mungu linasema hivi, naanza mstari wa 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Unaona hapo mstari wa 13. Yaani hapo tayari pepo mwenyewe akaona hata tu wanaposema eti nawaapisha kwa jina Yesu, nawaapisha kwa Yesu. Hii ndivyo linavyolitaja. Sisi tukitamka tunasema kwa jina la Yesu. Au anasema tunakuapisha, nawaapisha kwa Yesu. Sasa wewe akasema kwa Yesu, tena chao kuishia hapo, akasema yule anayehubiriwa na Paulo. Yaani hapo tayari unaonekana confidence level yako, kujiamini kwako kwa Yesu, imani yako kwa Yesu haiko haijatengamaa. Ndio maana unaweza kuzungumza sentence ambayo haijakamilika kama hii, haipendezi. Tuendelee kusoma mstari wa 18, anasema walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani waliofanya hivyo na watoto wa kuhani. Mstari wa 15 anasema yule pepo mchafu akawajibu. Unaona, pepo akawajibu kwamba, akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Sasa unaona, mtoto wa Mungu, unapokwenda kutaja jina la Yesu, be very sure, hakikisha unajua huyu Yesu unayemtamka ni Yesu gani, kwa sababu hata mapepo yanamjua. Mapepo yaliyo chini ya nchi yanamtambua huyu ni nani. Jina la Yesu wanalijua. Amesema hapa yule pepo mchafu akajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Tunaendelea mstari wa 16, anasemaje? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili wawili kati ya wale watoto saba, akawaweza. Maana nini? Maana ya kuwaweza, maana yake aliwatwanga haswa, akawashinda. Yani aliwatwanga na akawashinda kabisa. Hapo naendelea kusema hata wakatoka mbio katika nyumba ile, wakatoka mbio katika nyumba hii ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Sasa mtoto wa Mungu, hapo inabidi ujikune kichwa kidogo kwamba sio tu tunakwenda kiholela holela. Hawa walikuwa tunakutangatanga. Biblia inasema hawa walikuwa ni wapunga pepo, kutangatanga ni watu wa kutangatanga, nao ni wapunga pepo. Maana yake hao hata Yesu walikuwa wamtambui. Sasa walipoona wakina Paulo wanafanya ile miujiza kwa kutumia jina la Yesu, na wenyewe wakafanya kuiga. Jamani, kuiga sio kuzuri. Angalia kilichokuja kuwapata. Kilikuja kuwapata kitu cha ajabu sana. Ukitaka kufaidi zaidi na kuona nini kiliendelea kutokea, soma hii Matendo ya Mitume kuanzia hii sura ya 19 mstari wa 13 mpaka mstari wa 20. Utaona jinsi jina la Yesu lilivyo kuu na lilikuja kutukuka sana, lilijulikana na hofu kubwa ilikuja kutanda, kwa sababu kwamba hata mapepo wanalijua hilo jina, na wale watu waliojishaua kwenda wakasema eti nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, walipigwa vibaya, waliaibishwa na walitoka wakiwa uchi. Jaribu kupata hiyo picha. Huyu ni pepo aliwagaragaza namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunapotoka, watumishi wa Mungu, tunapokwenda kujua hili jina lililo kuu, jina hili kuliko jina majina yote lililowekwa juu, Yesu, nini maana yake? Kwamba Yesu huyu alikwenda alijishusha, akafanya yale ambayo aliagizwa hapa, akavikwa huu mwili wa utumwa, akawa kama mtumwa, akaja hapa duniani, akaishi kama sisi, na wengi hawakumwamini. Wengi hawakumwamini, walikuwa wanamdharau. Tunaona Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanamdharau kabisa.
Mpaka wakachukua matters to their own hands na kwenda kumsulubisha. Ingawa ndivyo ilivyoandikwa, ilibidi itokee, lakini alijishusha mpaka mwisho. Jina lake likakirimiwa, likawekwa juu sana, likawa kuu kuliko majina yote. Vitu vyote vya mbinguni, vya kwenye nchi na chini ya nchi vikatambua kwamba hili ni jina kuu sana, kiasi kwamba mpaka hata mapepo ambao ni wachawi au wapunga pepo, waganga au wanasema waganga kienyeji hawa ndio walitandikwa hivi. Wakataka waige, badala ya kusema waokoke ndio waweze kutumia hilo jina vizuri. No, wakasema tutaendelea kukeep vitu vyetu vya ulozi wetu na tutaendelea kutumia, tutajaribu kutumia hili jina. Pepo akawarudi, akawatandika vizuri. Habari ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wa Mungu, usije ukatoka hapa ukaenda ukaanza kukemea mapepo wakati hujajiweka vizuri na Yesu. Unaweza ukapata shida mbaya sana, ukashindwa kujielewa, yakakurudi vibaya sana. Kwa hiyo make sure, hakikisha imani yako na Yesu iko vizuri, ndio utajua raha ya kutumia hili jina la Yesu na mambo yakabadilika. Kwa hiyo inakubidi tujitegemeze vizuri sana, tutegemee jina la Yesu, lakini tujitengeneze imani zetu kabla, tutengeneze mahusiano yetu. Hilo nalo ni somo la siku nyingine, mahusiano yetu kabla ya kwenda kuanza kukemea mapepo. Haya, hebu tuangalie, turudi kwenye Wafilipi 2, Wafilipi sura ya pili. Tunarudi pale pale kwenye Wafilipi sura ya pili kwenye mstari wa 11. Sasa tunakwenda kusoma mstari wa 11, tuone neno la Mungu linasema nini hapa. Neno mstari wa 11 wa Filipi sura ya pili mstari wa 11, neno la Mungu linasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Na kila ulimi ukiri, kila kinywa, kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana na utukufu, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tuone hapa sasa, unaona hapa kwa jina la Yesu limekirimiwa mpaka limepewa nguvu na mamlaka ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, watoto wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yote hii ni matokeo ya unyenyekevu. Yote hii ni matokeo ya unyenyekevu. Usipojinyenyekeza Mungu hata kukweza wewe. Lazima ujue kujinyenyekeza, mtoto wa Mungu. Yesu alijinyenyekeza, ndio maana unautii na kile ambacho Mungu alichompa. Mungu amemwaminia. Mungu, labda niseme tu hivi kwamba Mungu amekuamini wewe mtoto wa Mungu. Amekuamini na jambo. Kuwa mwaminifu, kuwa mnyenyekevu, ili kwa wakati wake aweze kukukweza kama lile neno Mungu linavyosema. Nafasi uliopewa mtoto wa Mungu, Mungu amekuamini nayo. Yes. Kwa mfano sasa, let's talk about hata katika tu maisha ya kawaida. Ndoa hiyo, wewe mwanandoa, ndoa uliopewa hiyo ni mission, hiyo ni kazi, sio tu kwako kula raha. Hiyo ndoa ni mission. Unamtreat vipi mwenzio? Una watoto Mungu aliokuamini nao ni mission. Umekuja hapa una makusudi, iko siku utakwenda kupeleka mahesabu, utakwenda kuonyesha nini kwa Mungu. Mke huyo Mungu amekupa, mume huyo, watoto hao, wewe kama mzazi, hiyo ni mission. Wengine wanathubutu hata kujidai, mimi nimebarikiwa sana na watoto wengi sana. Unaona kuna wengine hawana watoto, sio kama hawawezi kuzaa, ni Mungu hajawaaminia na hicho kitu. Na wengine of course shetani anaweka mkono wake pale, anajua tu huyu akizaa huyu anazaa jembe, huyu akizaa huyu anazaa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo anafanya visa ili tu mtumishi mtoto wa Mungu asipate mtoto. Lakini kama wewe umepata baraka ya kupata mtoto, angalia. Kama umepata baraka ya kupata mume, kupata mke, angalia, hiyo ni mission. Fanya ipasavyo. Mungu amekuamini na huyo mke, Mungu amekuamini na huyo mume, Mungu amekuamini na hao watoto. Kwa hiyo fanya vile Mungu ambavyo anataka ili uweze kufika pale, ili Mungu aweze kukukweza, ili Mungu aweze kukubariki kwa wakati wake, kwa wakati wake. Kwa hiyo usiwe kama mtumishi, usiwe kama wale watumishi wa kujikweza, wanakuwa wanajisahau. Wanajisahau badala ya kuona kama Mungu amekuweka mahali hapo, wewe si hicho ulichonacho si mali yako, hata si halali, ni kwa neema tu uko hapo, ni kwa neema unavyo hivyo vitu, si kwamba umequalify sana, si kwamba una elimu sana ya kutosha. Kuna watu hawana elimu kabisa na Mungu amewaweka katika hali ya juu sana. Kuna watu wana elimu sana na wako chini kabisa. Kwa nini hawamjui Mungu? They don't know what to do. Wanafuata tu njia zao za kiakili za kidarasani. It's not gonna work. Lazima uwe na balance.
Mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tusiwe watu wa kujigamba, tusiwe wale watumishi wa kujigamba, tusiwe watumishi wa holela holela wa kutangatanga. Mungu hawezi kutukuza namna hiyo. Kuwa kama vile yani kuwa mwaminifu katika lile jambo ambalo Mungu amekuaminia nalo. Because ukifanya hivyo, usipofanya hivyo, mtoto wa Mungu, Mungu atakushusha. Atakushusha. Mtu kuna kitu kingine ambacho unafikiri watu ukisema unyenyekevu. Jamani, nataka kusema kwamba unyenyekevu sio udhaifu. Ukiwa mnyenyekevu sio kuwa mdhaifu. Hicho kitu watu waga wanakiconfuse, wanakichanganya. Mtu aliye mnyenyekevu haimaanishi kwamba yule ni mdhaifu, kwamba hajui sana au hajiwezi. Hapana. Mtu ambaye ni mnyenyekevu ni mtu mwenye kutambua kuwa ana mapungufu, yaani ni mtu mwenye utambuzi. Mtu ambaye anajijua yeye ni mnyenyekevu, ambaye anafanya matendo ya unyenyekevu, kwa sababu anajua mimi ni sio mkamilifu, kwa lazima ninyenyekee kwa Mungu wangu, sio tu kwa Mungu, hata kwa wenzio. Mtu wa namna hiyo pia ni mwepesi kujua amekosa, hata kuomba msamaha, kukiri kwamba jamani, nisamehe, nimekosa. Hiyo ni ishara ya unyenyekevu. Hizo ndo sifa. Na faida za kuwa na mtu mnyenyekevu kwamba ni mtu mwenye kujitambua, sio mtu ambaye anakuwa tu yani yeye yani hata akifanya kosa lazima atamtupia mtu mwingine, lawama itakuwa kwa mtu. Ni kwa sababu wewe, anasema, anaweza kwa mfano, anaweza kusema kwa sababu wewe umefanya hiki na hiki ndio maana umenisababisha mimi kufanya hili kosa. Kuna watu wako namna hiyo hata kwenye nyumba za Mungu, kwenye Mungu, kwenye mwili wa Kristo. Wewe utawezaje kuambia mkono wa kushoto kwamba wewe hukunyanyua upande huku ndio maana mimi huku nimeshindwa? Hapana, wewe una nguvu yako na kila mtu amepewa nguvu yake. Wewe mkono wa kushoto unaweza ukanyanyua na mkono wa kulia asifanye chochote na kitu kitaenda. Lakini pia tukifanya pamoja inafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo tusiwe watu wa lawama. Ukiwa mtu wewe ukiwa mnyenyekevu hutatupia mtu lawama hata siku moja. Uta take responsibility. Kitu kikitokea uta take full responsibility. Hiyo ni ishara ya kwamba una unyenyekevu na unatambua kwamba wewe si mkamilifu. Kitu kingine cha kwanza kwamba mtu mnyenyekevu anakosoleka. Unaweza ukamkosoa, akakosoleka. Ndio kwanza unakuwa kama vile unamfundisha, anapenda mafundisho. Sio mtu wa kusema yani hata shika hasira. Mtu mwingine labda unaweza ukamkosoa hivi kwamba bwana hapa haikuwa vizuri, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutokuwa na unyenyekevu, kile kitu kinampanda, anakuwa kama vile ni kwamba unaweza unathubutuje wewe kuniambia mimi nimefanya hiki na hiki, na unajua mimi labda mimi ni mkuu wa hiki, mimi niko kwenye kitengo fulani, mimi ndio mkuu, huwezi kuniambia mimi nimefanya hiki na wakati wewe haustahili kuniambia hivyo. Jamani, kama Yesu alijinyenyekeza mpaka akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi wakosefu, we were supposed to take that, lakini yeye akatake for us na alitii mpaka mauti. Lakini leo hii mtumishi wa Mungu unaweza ukakosolewa ukaja juu, usijishushe. Kwa nini wewe unafikiri kwa nguvu zako kwako? Hapana. Si kwa nguvu zako, ni kwa neema ya Mungu tu. Tuliona huu mstari wiki iliyopita, ni kwa neema ya Mungu katika Zakaria 4:6. Ni kwa neema ya Mungu tu uko hapo, si kwa neema yako. Kwa tusikae tukawa watu wa kujisahau. Hata ukikosolewa unakuja juu, hautaki kusikia Mungu anasema nini. Na mtu mwenye, Bwana Yesu asifiwe watumishi, kama si unasikika vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Unasikika vizuri kabisa.
Amen. Amen, amen, asante. Kwa hiyo mtu mnyenyekevu pia ni mtu mwenye upendo wa kweli. Yaani hivi ni vitu, hii ni kama familia moja. Unyenyekevu, mtu ni mtu mwenye kukosoleka, ni mtu mwenye hekima, ni mtu ambaye ana ule upendo wa kweli. Yaani kwamba mtu mwenye upendo wa kweli ukimkosoa hata kujia juu, kwa sababu ana unyenyekevu ndani yake, atajifikiria kwamba kweli. Yaani mpaka mtu, kwa sababu si rahisi kumkosoa mtu, si atafikiria kwamba kwa sababu si kitu chepesi kumkosoa mtu, ingawa kwa wengine ni kitu cha kawaida, lakini ni ukosefu wa hekima, kwa sababu sio tu unaweza kumkosoa mtu kivyovyote vyovyote. Lazima uwe mtu wa kujishusha, kuangalia huu ni wakati gani wa kumkosoa mtu. Sio tu unakwenda labda unamzodoa mbele za watu, subiria yuko pembeni. Hiyo nayo ni hekima.
Na mtu mwenye unyenyekevu pia na hizo ni sifa zake pia. Hawezi mtu mnyenyekevu akaja akakwambia wewe mbele za watu kwamba umefanya hiki na hiki na hiki, ni umefanya makosa. Atasubiria pembeni ili asikuaibishe. Nia sio kuaibisha, nia ni kujenga. Ndio maana Yesu alijinyenyekeza ili aweze kujenga. Alijinyenyekeza mpaka kifo ili ajue anajenga nini, ili ajue anatuachia nini sisi ambao bado tuko duniani, sisi watoto wake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, unyenyekevu una ngazi nyingi, lakini lazima tuangalie sana na tuwe wanyenyekevu sisi wenyewe. Mtu mnyenyekevu sio mdhaifu. Naomba nirudie tena, wewe usije ukafikiria wewe kuwa mnyenyekevu basi utahesabika kuwa wewe ni mdhaifu. Na usije ukaona, watumishi wa Mungu, mara nyingi sana unaweza kusema mtu ana, sio lazima kila kitu mpaka ujibu. Unajua mtu mnyenyekevu si mwepesi wa kujibu, si mwepesi wa kujibu. Kuna nguvu kubwa sana kwenye ukimya, watumishi wa Mungu. Mtu mnyenyekevu ni mkimya, lakini sio udhaifu, si kiudhaifu, ni kimaarifa kwamba si kila kitu lazima niseme hapa, Mungu atanijibia. Na ukiwa mnyenyekevu, Mungu anakupigania, haijalishi umesemwa nini na nani anakusema, Mungu anasema. Na saa nyingine unajua watu wanapokusema mabaya, wanakutakia tu ile mabaya kwa yani hata I don't know, wanaweza wakasema chochote, labda kitu tu labda wamesikia hata hakina ukweli, labda hata mambo yako labda ya zamani, wewe ukishabadilika kuwa mtu wa tofauti, lakini mtu anathubutu labda kukusemea kwa unyenyekevu wako. Sasa kama wewe si mnyenyekevu, utapiga simu, utataka kumsuta kila mtu dunia nzima, haitakupelekea popote. Unakaa kimya, unakuwa mnyenyekevu, unaambia Mungu Baba, umesema hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaonyanyuka kunihukumu ninahukumu kuwa mkosa. Kwa hiyo unachosema, Baba, ninahukumu kila ulimi ulionyanyuka kunihukumu, kwa sababu hiyo ndio silaha ulionayo, ni neno la Mungu. Watoto wa Mungu, neno la Mungu ndio silaha pekee ambayo itakusaidia wewe kutoka hapo ulipo kwenda sehemu tofauti. Mungu ndiye anayetupigania. Mungu anapigania wanyenyekevu. Mungu anapigania wanyenyekevu. Twende tukasome, watumishi wa Mungu, tusome, tufungue Biblia zetu kwenye Zaburi ya 138 mstari wa 6. Zaburi ya 138 mstari wa 6, neno la Mungu linasema kwamba ingawa Bwana yu juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Watumishi wa Mungu, ingawa Bwana yuko juu, maana yuko mbinguni, yuko mbali, amwona mnyenyekevu, anamuona mtu ambaye ni mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Kwa hiyo Mungu anaona, Mungu yuko hapa, japokuwa anasema yuko mbali, lakini Mungu yuko hapa, anaona mnyenyekevu alivyo na anaona mwenye kujivuna alivyo tokea mbali. Hata unajua ninavyosema kutokea mbali inaweza kuwa na tafsiri nyingi. Wakati mwingine unajua mtu anaweza kuwa ni mwenye kiburi lakini anavaa ngozi ya kondoo. Ndio tafsiri mimi naweza nikaitumia kwa kipindi hiki. Anasema naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Maana yake ni kwamba unaweza kuwa unajifanya wewe ni mnyenyekevu, kumbe umevaa ngozi ambayo inasema wewe ni mnyenyekevu, lakini ndani ni mbwa mwitu. Ni mbwa mwitu. Kwa hiyo Mungu anakujua hata kama una pretend, mtumishi wa Mungu. Mungu anaona kila, Mungu anaangalia moyo. Wewe ni roho, unaishi katika mwili, Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu anaona, amekuumba wewe na roho yako na huo mwili. Anaona each and everything, kila kilichopo, unachokifanya, unachokiwaza. Anaona kabla hujasali, unakuomba, anajua nini unataka. Kwa hiyo huwezi kumficha Mungu kama una matendo ambayo si mazuri ya kujivuna. Mungu jua anakuona kutokea mbali. Bwana Yesu asifiwe, watumishi.
Amen.
Amen. So twende tukafungue kitabu cha Mathayo, tuangalie Mathayo. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Tuone neno la Mungu linasema nini katika hiyo Mathayo. Mathayo 11 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema hivi: jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Make nira ya Mungu ni laini, Mambo ya Mungu ni mepesi. Mungu anakupa neema wewe ya kupitia chochote kile ambacho unaweza kupitia. Anasema kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yaani yeye Mungu anakuambia yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa wewe ni nani, mtumishi wa Mungu, usiwe mnyenyekevu na usiwe una moyo mzuri? Mpole, usiwe mpole. Yaani mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yaani moyo wako, mtumishi wa Mungu, unaona kama Mungu ni mpole na ni mnyenyekevu, ishara tosha kwamba huyu Baba yetu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu kilichopo hapa duniani pamoja na wewe, yeye ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Iweje wewe basi usiwe mpole na mnyenyekevu wa moyo katika kila jambo alilokuamini nalo? Unajivunia nini? Hujui kama kesho utaamka salama, hujui kama kesho watoto wako wataamka salama, hujui kama mume au mke ataamka au atarudi na kwenda salama. Unajivuna, mtumishi wa Mungu. Majivuno hayatakupeleka popote, majivuno hayatatupeleka popote. Sisi wote tuache majivuno, tena katika kazi ya Mungu tutende kazi kwa moyo mmoja, ili Mungu anayekuza, ili Mungu anayeona kutokea mbali na anayekuza kwa wakati wake aweze kutukuza. Unataka ukue kiroho, labda unataka ukue labda kiroho, ufike mahali ambapo unaona sasa mimi nataka nimtumikie Mungu, nimtumikie Mungu katika viwango fulani. Lakini mtumishi wa Mungu, moyo wako ukoje? Moyo wako ukoje? Una unyenyekevu? Kwa sababu Mungu hawezi kutumia moyo mgumu. Kwanza atakufundisha, atakuchapa. Kama kweli una kitu amekuaminisha nayo ndani ya moyo wako, anajua kabisa huyu ni mtoto wangu ambaye nimempa kitu, nilipanda mbegu, lakini kwa sababu ya ubishi wake wacha nimcharaze kwanza. Anakuchapa viboko. Mungu anawarudi wale anaowapenda. Tuliona hiyo katika kipindi kilichopita. Kama wewe ni mtoto wa Mungu wa halali, lazima Mungu atakuchapa viboko. Na ukiwa unachapa viboko vya Mungu utavijua, utavijua tu, na atakutandika vizuri. Ndio maana anasema mtumishi wa Mungu, usithubutu Mungu akuadhibu, bora ujirudi. Kama unajua na mapungufu, wote tuna mapungufu, ni bora tujirudi tu katika mstari ulionyooka na Mungu, ili yeye aseme okay, ameshajirudi, I don't need kuinua mkono wangu na kumtandika. Tunachotakiwa tujifanye, tujinyenyekeze chini ya mkono wake hodari, ili kwa wakati wake atunyanyue. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Amen, amen, amen. Nataka kuhakikisha tu kama tupo. Kwa hiyo mtu mnyenyekevu ni mtu mwenye raha ya kweli ndani ya moyo pia. That's another thing. Faida ya unyenyekevu ni mtu anakuwa mtu mwenye raha rohoni. Yaani ile amani iliyopita maelezo, ile amani ya Yesu inakuwa ndani ya huyu mtu, kwa sababu kama wewe si mtu wa kuropoka ropoka, kama wewe ni mnyenyekevu, utakuwa na mambo ya kuropoka ropoka. Unajua watu wenye kuropoka ropoka, mtumishi wa Mungu, ni mara nyingi ni udhaifu, ni udhaifu, ni kuropoka, ni udhaifu ule kuropoka. Yani labda hata mimi zamani ilikuwaga hivyo, kuropoka ile hasira, unaweza tu ukashangaa mtu kasema kitu hata hajamaanisha wewe, hajamaanisha kukusema wewe, unafiatuka tu, ulikuwa unamaanisha nini? Ulikuwa unamaanisha nini kusema hivi? My friend, it's not about you. Sio kila kitu ni kuhusu wewe. Hiyo sasa ni udhaifu, watumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu amenideliver. Ni udhaifu kutokuwa na unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu hutakuwa na mtu, hutakuwa mtu wa kuropoka ropoka. Utakaa chini, utatulia kwamba huyu kasema hivi. Anyways, hata kama amesema inanihusu mimi, hainihusu, kwa sababu chochote atakachosema mtu, mimi Mungu amesema kila ulimi utakaokuja kunihukumu na hukumu kuwa mkosa. Lakini huo ni udhaifu. Kwa mtu mnyenyekevu, huo udhaifu anaweza kuwa asiwe nao kabisa. Atakuwa ni mtu mwenye amani. Kwa hata mtu akisema kitu, raha inakupa tu moyoni kwamba Mungu akiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Hakuna. Kwa hiyo amani inajaa ndani ya moyo, inatuama katika vilindi, na Yesu anaendelea kuweka makao ndani ya moyo wa mtu wa namna hiyo. Kunakuwa hakuna mabishano, hakuna vurugu. You know? Kwa hiyo tuendelee kuangalia, tuangalie kitabu cha Mithali, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie Mithali sura ya 22 mstari wa 4. Mithali sura ya 22 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri, na heshima nayo ni uzima. Watoto wa Mungu, thawabu, yaani neno linanyuka liko wazi kabisa. Thawabu gani mnyenyekevu anapata? Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Mungu. Kwa hiyo wewe ukiwa mnyenyekevu maana yake unamcha Mungu. Mnyenyekevu yote ni kwamba anamcha Mungu, ni mcha Mungu. Biblia inasema hapa Mithali 22 mstari wa 4, thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri. Kwa maana yake wewe una utajiri, na usije ukasema mbona mimi mnyenyekevu sina pesa. Sijazungumzia pesa, mtumishi wa Mungu. Utajiri si pesa tu. Utajiri unaweza kuwa na amani iliyopita maelezo. Huna chakula, huna nini, ingawa Mungu hata kufanya mtoto wake usiwe na chakula. Kama aliweza kumlisha Elisha kwa kutumia kunguru, atakulisha nawe atakuvisha. Kwa hiyo na namna hiyo hiyo. Kwa hiyo una utajiri, utajiri wa nini? Amani, furaha, upendo wa kweli, upendo wa agape. Ukiwa navyo hivyo vitu, hakuna kitu kitakubabaisha, na huo ndio utajiri wa kweli. Huo ndio utajiri wa kweli. Unajua, unaweza kuwa una pesa nyingi sana, lots of money, una majumba, una nini, lakini unalala chini kwenye sakafu, kitandani hapalaliki, kwa sababu moyo unatapatapa, hauna amani. Lakini neno la Mungu linakwambia thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima. Unapata heshima nayo ni uzima. Unapata uzima maanake nini? Unalindwa. Wewe hakuna kombora likirushwa labda kutokea kule kijijini kwenu likaja likakukuta, hamna kitu kama hicho. Mungu atakupigania. Mungu ata make sure watoto wako wanalindwa, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu wa Mungu. Wewe ni mnyenyekevu wa Mungu, unamcha Bwana. Atahakikisha una utajiri, anahakikisha una peace of mind, atahakikisha unaheshimika. Unaheshimika. Maana pale Mungu anapokukweza, unaposema najinyenyekeza chini ya mkono hodari wa Bwana, na yeye ukinyenyekeza chini ya mkono wake hodari, kwa wakati wake atakukuza. Maana kukukuza ni nini? Atakuheshimisha, atakutajirisha, anakupa uzima, na mengine mengi tu ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajua ni yapi. Unapata uzima, ile uzima na mauti uko kinywa chako. Na wewe mtumishi wa Mungu unajitamkia nini? Ukiwa mnyenyekevu lazima utakuwa unakiri zile ahadi za Mungu. Ukiwa mnyenyekevu lazima utakuwa unakiri ahadi za Mungu. Lakini kama wewe si mnyenyekevu, mtumishi wa Mungu, laana zote ndio zinatoka katika kinywa chako. Maneno yote machafu ndio yanatoka katika kinywa chako. Malalamishi ambayo ndio Mungu hapendi kabisa yanakuwa yanatoka kinywa chako. Na wewe unakuta ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu, unasema mimi nimeokoka, nampenda Yesu, namtumikia katika roho na kweli, lakini mtu akikaa na wewe dakika mbili tu anajua Mungu gani unamtumikia. Mungu wa malalamishi, Mungu wa majigambo, Mungu wa majivuno, ndiye Mungu unayemtumikia, mtumishi wa Mungu. Kuanzia leo tuangalie, tusiwe watu wa namna hiyo. Tuone Mungu anataka tufanye kazi yake kivipi. Mungu ametuamini na nini, watumishi wa Mungu? Mungu ametuamini na kazi yake. Mungu ametuamini na kila jambo ambalo tumepewa. Mungu amekuamini na mke na watoto na mume. Usijione ukajisahau, usije ukajiona umefika. Mtumishi wa Mungu, Mungu anaweza akakushusha chini vibaya sana. Tuliona wiki iliyopita kwamba mtu ambaye anajikweza Mungu anamshusha, anakushusha. Mungu, usiombe Mungu akushushe. Niliwapeni ile story yangu mimi nilipopoteza kazi kwa sababu ya kiburi pengine. Mungu akasema wacha nikuonyeshe wewe tabia yako. Mimi nataka nikutumia, lakini unajifanya wewe uko busy. Wacha nifanye hii kitu. Nikatupwa chini pwa kama pakacha. Na ndio hapo nilitandikwa vizuri. Wangapi wetu tumeshapitia hiyo na bado tunafurukuta, watumishi wa Mungu? Wangapi wetu unaweza kuwa ukaoana na hiyo habari, ukaoana na hiyo story, lakini bado uko mbishi. Huwezi kushindana na Mungu, mtumishi wa Mungu. Hatuwezi kushindana na Mungu, kwa sababu Mungu anakaa anakuangalia tu, anacheka. Sasa tuone utafika wapi na huo ubishi wako, tuone utafurukuta mpaka wapi. Kamasi jembamba litakutoka, mtumishi wa Mungu, na bado Mungu atabaki kuwa Mungu kama hautajinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Amen, amen. Basi tufungue tena kitabu katika hiyo hiyo Mithali sura ya 29, tutakwenda kusoma mstari wa 23. Mithali 29, Mithali 29, mstari wa 23. Amen. Nakwenda kusoma. Imeandikwa kwamba kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimishwa. Tunarudi pale pale. Ukiwa na kiburi, mtu yoyote mwenye kiburi na hataki kusikia na hataki kujifunza, watumishi wa Mungu, kiburi cha mtu kitamshusha. Yaani kiburi chako, kujikweza kwako, kujiinua kwako, kiburi cha uzima, kwamba mimi najua sana Biblia, mimi najua sana kuichambua Biblia, mimi ndiye mtumishi mkuu wa Mungu. Mungu atakushusha, atasema unajua nini, wewe unapiga sana kelele, wewe unafikiri kwa nguvu zako ndio umekaa hapo. Lakini neno la Mungu linasema bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kwa maana yake Mungu atahakikisha unapata heshima unayostahili. Mungu atahakikisha watoto wako wanaheshimiwa, goodness and mercy zinawafuatia. Mungu atahakikisha kwamba wewe mwanaye unayejishusha anakukweza kwa wakati wake yeye. Na mtu yoyote ambaye ni mnyenyekevu hatakuwa na haraka ya kukuzwa, hatakuwa na haraka ya kupata madaraka katika mwili wa Kristo. Atajua kwamba wakati ukifika, whether watu wapende wasipende, Mungu ataniheshimisha, Mungu atanikuza, nitasimama katika ile njia iliyonyooka, nitasimama na kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Hata kama sina mafuta, nitapata ride ya kwenda. Hata kama sina chakula, Mungu atatuma kunguru kuja kuniletea chakula. Ndivyo Mungu anavyofanya. Hata kama sina nguo, kama anaweza kuwavisha wale ndege wa mtini, wanavaa vizuri na wanapendeza, itakuwa wewe mtoto wake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, napenda kumaliza hizi somo kama tulivyoanza. Tujue kujinyenyekeza tunapomtumikia Mungu. Tujue kujinyenyekeza chini ya mkono wake hodari. Mungu anasema, neno la Mungu anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Unataka kukua mtumishi wa Mungu kiroho, unataka kufika mbali katika kumtumikia Mungu, ondoa kiburi, kuwa mnyenyekevu. Unataka kuwa unaongoza maombi, ondoa kiburi cha uzima, kuwa mnyenyekevu. Usilalamike kwa nini mimi sikupangwa, usilalamike kwa nini mimi sipewi, sisifiwi. Jishughulishe kwa unyenyekevu katika mwili. Tafuta madhumuni ya Mungu wewe kuwa hapa duniani ni yapi. Angalia, muulize Mungu, mtumishi wa Mungu. Tengeneza kwanza, tengeneza mahusiano yako na Yesu. Omba toba kama imefika kipindi sasa haumsikii Mungu, hausikii hata ukiuliza maswali hupati majibu. Omba toba, jinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu. Omba toba, muombe Mungu toba, ujitakase. Then mwite Roho wa Mungu aje akusemeshe. Utengeneza mahusiano yako vizuri. Roho wa Mungu ataminister, atakwambia nini madhumuni yako hapa wewe duniani, ili usimame. Na ukishaambiwa simama imara, simama katika kile Mungu alichokuaminia nacho, ujinyenyekeze, ufanye kwa upendo. Unapoongea na watumishi wa Mungu makanisani, unapotumikia, kama wewe ni mtu wa kukaribisha watu, kama wewe ni mtu wa kufagia kanisa, kama wewe ni mtu wa kupanga viti, kama wewe ni mtu wa kutoa salamu, fanya kwa unyenyekevu. Sio kwa sababu umevaa hiyo benji hapo kama mimi ni Asha, basi unatembea kichwa kimekukua hivi. Hapana, mtumishi wa Mungu haitakiwi iwe hivyo. Kwenye nyumba ya Mungu sisi wote ni sawa. Hata aje hapo kanisani mtu ambaye ni mchafu, mchukue hivyo hivyo, kama Mungu amemleta hivyo hivyo, mpokee. Unaona mtumishi wa Mungu anataka kitu, nenda kwa moyo. Mchungaji anataka, nenda kafanye kwa moyo. Oh, sio mimi kila siku mchungaji ananitaka tu mimi ndio kufanya kazi, lakini hapo tena unataka ukuzwe. Utakuzwaje kama unashindwa kumtumikia, kuwa mtumishi katika nyumba ya Mungu? Kwa hiyo Mungu anataka tuwe wanyenyekevu. Mungu anataka tujishushe ili tuweze kuona faida zake. Halafu yeye kwa wakati wake atatupandisha. Mfano mzuri ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kama yeye si kuwa mtii mpaka pale msalabani, tusingekuwa hapa leo. Mimi nisingekuwa hapa leo, watumishi wa Mungu. Wewe usingekuwa hapo leo.
Yule na yule asingekuwa hapa leo, tungekuwa wapi? Shetani angekuwa anatugaragaza. Kumbuka mateso aliyobeba Yesu. Alibeba aibu yote pale msalabani, alibeba magumu yako yote, magonjwa, vifo. Yesu alivigongelea pale msalabani, viligongelezewa naye. Kwa hiyo tunapokuwa tunaenda kumaliza somo, ondoka na kwamba mtumishi wa Mungu inabidi unyenyekee, inabidi tu unyenyekee, inabidi mimi ninyenyekee, wewe unyenyekee na yule anyenyekee. Sote tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili kwa wakati wake, ili aweze kutufanya nini? Kutukweza, ili aweze kutukweza. Na ile siku tunapokwenda kupeleka mahesabu kwa Mungu kwamba mimi duniani Mungu ulivyoniamini na hili swala, mahesabu yangu haya hapa, tupeleke mahesabu kamili ili Mungu awe proud na wewe. Basi watumishi wa Mungu, mpaka hapo nimefika mwisho wa hili somo, muda umeisha. Nashukuru sana Mungu kwa kibali alichonipa kwa ajili ya kuleta hii message kwenu. Mungu awabariki sana. Narudisha kipindi kwa moderators. Karibuni.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Dada Lilian Kasapira akizungumza live kutoka pale Houston, Texas. Sehemu ya pili hii ya somo zuri kabisa ambayo tulianza wiki jana. Kumbuka basi tulianza na unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Katika sehemu ya pili subtitle yetu ikawa ni faida za kuwa mnyenyekevu au faida za unyenyekevu. Tumejifunza vitu vingi sana katika hilo, lakini kama kawaida kwa sana Bible Study huwa hatuondoki na kitu, huwa hatuondoki na kitu. Inawezekana kuna kitu ulikisikia wiki jana ukatafakari, ukupata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia. Umekisikia tena leo ama hujakisikia, ama bado una kitu kina kukuna kidogo somewhere. Basi huu ndio ule muda kuhakikisha kwamba kwa sababu Bible Study, tofauti na kipindi vingine vya mahubiri, hiki ni kipindi cha kujifunza na kujifunza pamoja. Na sehemu ya kujifunza sio tu katika kuuliza swali, hata katika kuchangia kile ambacho jinsi ambavyo mtumishi amefundisha kwa siku ya leo ama wiki jana katika sehemu ya kwanza imesaidia kufungua zaidi uelewa wako katika sehemu fulani. Ukiona kama hicho kimetokea, basi unategemewa vile vile uweze kushare na wengine, ili wengine vile vile waweze kuwa umewasaidia kama vile ambavyo wewe umesaidiwa vile vile. Angalia simu yako, upo katika mute kwa hivi sasa, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, utajitambulisha kwa jina la kwanza na utauliza swali ama kuchangia. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo mamangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Karibu.
Sauti yangu sio nzuri sana, nina kikohozi, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi Lilian kwa neno zuri ambalo ametufundisha tangu wiki iliyopita. Tumezidi kubarikiwa na tumejifunza kitu unyenyekevu. Kama tulikuwa na mapungufu, Mungu aweze kutusaidia tubadilike, tusikae tu siku zote tunasoma neno, tunajifunza neno na tunajiambia kwamba tumeokoka, lakini ndani ya mioyo yetu hatutendi yale yanayompendeza Mungu. Mimi nilitaka tu kuongezea kidogo kuhusu unyenyekevu, ambapo tunashindwa kuwa wanyenyekevu, pia tutaweza kuleta laana hata katika vizazi vyetu. Tukisoma katika ile Kutoka 20 mstari wa 5 sehemu ile ya B, imesema kwamba nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha kwanza mpaka cha nne, nami na warehemu maelfu na maelfu watakao wanaotii neno lake. Sasa kiburi, kuto kumnyenyekea mbele za Mungu wetu. Hata nitoe mfano kazini, Mungu amekujalia, kwa sababu katika maisha yetu tunaishi kwa neema. Mungu amekujalia umepata kazi nzuri, umepata labda watoto. Mungu amekujalia kupata watoto kama zawadi, na wewe ukapata cheo kizuri, ukawa kwa mfano labda wewe labda ni afisa utumishi, tuseme mfano, unaajiri watu, wanakuja watu kazini, wewe Auwajali watu kwa sababu wewe unajivunia kile cheo. Tuangalie kabisa ili neno la nawapatiliza. Wewe unaweza ukaona furaha tu na watoto wako wakajaliwa wakasoma wakawa na elimu nzuri, lakini kumbuka kama haukujinyenyekeza kwa wenzio, ukawaweka karibu, ukawaona na wenyewe wana thamani kama wewe, maana hata na wewe hiyo kazi umeipata kwa neema, hata iwe ni kisomo nini, ni Mungu tu amekujalia, sio kwamba wewe ulikuwa na akili sana kupita wengine. Mungu ameweka hivi vidole, kila mtu ana tofauti, kila mtu ana mapungufu, lakini kuanzia ile kidole gumba ukikipandisha, unashusha, unapanda, unashuka, unapanda, mpaka maisha yako, mpaka kulala kaburini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wanyenyekevu, wajali na wenzako, kwa sababu usipofanya hivyo, kama sio kizazi cha kwako, watoto wako, labda wajukuu au vitukuu, watakuja kuipata ile adhabu uliokuwa wewe unawafanyia wenzako. Unaweza watoto wako wakasoma na wasipate kazi, hata kama wana master, wana sijui PhD, wanaweza wasipate. Na sasa kama hawakugundua, kwa nini hatupati kazi na tumesoma na tumefanya nini? Kumbe kumbuka wewe ulifanya maovu mpaka kuja kuitubia hiyo dhambi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tujifunze unyenyekevu, tujifunze kuwaheshimu mkubwa na mdogo. Mungu alivyomuumba mwanadamu akamleta hapa duniani, alimleta kwa kusudi. Usimdharau mtu yeyote yule, hata kama ukimkuta anaokota makopo. Mtumishi wa Mungu amesema hata kama angekuwa ni kiwete, hata kama ni kipofu, msaidie. Kama una uwezo msaidie, kama huna uwezo nyamaza kimya, na Mungu atakusaidia. Omba angalau, Mungu, huyu mtu ninamhurumia, lakini sina kitu, naomba tu wewe umuinulie watu wa kuweza kumsaidia. Kwa hiyo Mungu aweze kutusaidia. Unyenyekevu ni kitu bora sana, kwa sababu kinaweza kuja kikakugharimu bila kujua, na kama vile ambavyo hatujui, yawezekana watu unaweza ukatubu, lakini kama hukujua labda makosa yalifanyika, maana tunaishi kwa neema. Hata sasa tunaishi kwa neema ya wazazi wetu kina Ibrahimu, Yakobo na Isaka. Hiyo neema tunatakiwa tuitumie hata katika vizazi vyetu vya leo. Hilo ndio ongezo langu, na Mungu awabariki. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa maneno mazuri ambayo tumejifunza, na Mungu aendelee kutusaidia katika maisha yetu. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri kabisa hilo, dada yangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Tumekusikia vizuri kabisa na Mungu aendelee kubariki vile vile katika huduma yako hiyo. Asante sana. Naam, tuangalie simu zetu pale. Kama ikibidi niongope niseme kwamba imebakia dakika moja kipindi kiishe ili watu wachangamke kama tunavyofanya, basi mtanilazimisha nifanye dhambi ya kuongopa. Na tuna kawaida kusubiri mpaka ikibakia dakika moja mbili, then unasikia bwana asifiwe kama sita hivi, na muda unapitiliza. Team 70 kila siku wanakuwa wananichukia. Kwa hivyo naomba tuchangamkie katika huu muda tuliokuwa nao. Tuna dakika 6 ambazo tunaweza kuzitumia vizuri kabisa. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani. Tujitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Nadhani utaweza kuuliza swali ama utaweza kuchangia. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada, jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo.
Mama Mtashuga toka PA na wasalimu kwa jina la Bwana.
Amen.
Mimi namshukuru sana dada Lilian, mtumishi Lilian, kwa somo lake zuri sana sana, kama mtumishi aliyepita alivyosema. Tunashukuru sana. Swala la unyenyekevu kwa kweli ni kubwa na ni pana na lina faida kwetu sote. Mimi siongezi wala sina swali, lakini nataka kumshukuru na jambo ambalo labda limenigusa sana ni kuhusu kwamba tunyenyekeze kwa Bwana na vyote tulivyo navyo ni vyake. Mungu ametuamini akatupa ili tuvitunze, kwa hiyo tusijidai navyo. Amekupa mme, muheshimu, muappreciate na mtunze kama Biblia inavyosema. Amekupa mke, muheshimu, mtunze, muappreciate kama Mungu anavyosema. Amekupa watoto, usijidai nao. Kama mimi wanangu wazuri, wanangu wamesoma, wanangu sijui wako hivi, wako hivi. Ukamwona yule ambaye hana mtoto kama ni mtu wa chini au nini. Mungu amekuamini wewe. Amekuamini kwamba akupe hicho kitu ukitunze, sio chako, ni chake, na baadaye utakwenda ku account for.
Kwa hiyo asante sana mama kutukumbusha hivyo. Wapendwa, tumshukuru Mungu kwamba ametupa vitu tulivyo navyo, tuvithamini, tumthamini Mungu na tuviheshimu na tuvitunze kufuata neno la Mungu linavyosema kwenye Biblia. To take for granted kwamba nina mme, nina mke, nina watoto. Hapana, Mungu amekuthamini, ameona hivyo utavitunza na ufanye kama alivyokuagiza. Asante sana mama, tunashukuru na tumebarikiwa, na Mungu aendeleze huduma yako. Asante.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante sana mamangu Mtoshobia kutoka pale Pennsylvania. Shukuru sana. Tunaendelea. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 na utafanya hivyo mara moja tu. Kuna watu kama wawili niliona katika queue then mkaondoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nakusikia vizuri sasa. Amen, amen. Karibu.
Amina. Naomba kuchangia. Mimi naitwa Roda. Nashukuru sana kwa somo hili. Kweli somo la unyenyekevu ni somo ambalo ni zuri sana, lakini sisi wanadamu hatulitambui na hatuliishi. Mtu anaona akinyenyekea anajishusha, anapoteza ile thamani yake. Na hata wakati mwingine utakuta katika hali ya kawaida tu ya mazungumzo, unaweza ukawa unazungumza jambo dogo bila mtu kujua kiini cha unachokizungumza, akadakia maneno juu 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 na akajifanya kwamba anajua zaidi ya wewe unayezungumzia jambo lako. Hii ni mbaya na ni ngumu. Ni hali ya kuonyesha kwamba wewe hutaki kusikiliza kutoka kwa mwenzako, bali wewe ndio unaotaka ya kwako yaonekane kwamba yanafahamika. Mungu anachukizwa na hali kama hii. Napenda kushukuru sana aliyetoa kipindi hiki, aliyetoa somo hili, na tujifunze kutoka kwa wenzetu. Maandiko hayatapita, neno la Mungu liko wazi. Ajishushaye atakwezwa, na ukishuka unanyenyekea, na utakuwa mtu mwema na mtu mzuri siku zote, na utakuwa kielelezo kizuri katika jamii. Fika hapo, naomba niseme nashukuru sana kwa ndugu James kuniunga katika prayer line, na ndio maana nimeweza kusikika na mimi katika prayer line. Mimi naitwa Roda, naishi Monduli. Tutakuwa pamoja katika shughuli zote za prayer line. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amin.
Amen, amen, amen. Tunakushukuru sana dada yetu dada Roda kutoka pale Monduli, Tanzania, akizungumza kutoka pale. Tunafahamu kabisa ni alfajiri mapema sana saizi kule, lakini umeweza kuamka, tumeweza kuwa pamoja, tumekusikia vizuri kabisa, na tunakushukuru vile vile kwamba umeweza kutoa changizo hilo zuri kabisa, na na imani kwamba wengi zaidi hili somo linazidi kutukamata vizuri. Sasa tunalikamata vizuri kabisa kutokana na kwamba naona yanakuja zaidi machangizo, maswali kama yamepause, watu wanatoa changizo pale kuonyesha jinsi gani, kama nilivyosema hapo awali, jinsi ambavyo somo liliweza kukamata kwa namna fulani na ukajisikia vizuri, basi kama ukaweza kushare na wengine. Nafurahi katika hicho, nashukuru sana. Tuendelee, tuna dakika mbili zimebakia. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6 na utafanya mara moja tu. Nakumbuka basi baada ya kuzungumza utabonyeza tena alama ya nyota nambari 6 katika simu yako, itakurudisha katika mute. Tutabaki katika utulivu mzuri huu ambao tumeuzoea. Tuendelee. Kama unazungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Angalia tena simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, then utakuwa hewani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Okay, naitwa mimi nataka kuchangia kidogo, si swali, kuongeza kidogo na kuchangia. Namshukuru sana binti yangu Lilian ambaye amefundisha somo wiki iliyopita na wiki hii.
Vitu vingi vya kujifunza, na mimi nataka kuongeza pale katika yale mafundisho aliyofundisha, lakini nataka kuzungumza hapa tu. Of course somo lilikuwa ni sisi watu ambao tunamjua Mungu, na tupate kufahamu ya kwamba watu ambao tunamjua Mungu zaidi huwa kuna kitu ambacho kiburi kinajengeka ndani yetu, kwa kuwa umekuwa wewe ni mchungaji aidha wa muda mrefu sana, au umekwenda Bible school, umesoma Biblia, umesoma theolojia, ukajua mambo mengi. Huwa kuna ka tendency ka kiburi kuona kwamba mtu ambaye ameokoka jana au juzi siwezi nikajifunza kitu chochote kutoka kwake. Na hapo ndipo watu wengi huwa tunakosea. Nakumbuka miaka ya nyuma, kiwa na mzee mmoja wa kanisa, sasa hivi ni marehemu, akawa kwa kuwa alikuwa ishakuwa ni mzee wa muda mrefu. Sasa kuna wengine ambao walikuwa ni vijana wameteuliwa kuwa ni wazee wa kanisa pale. Sasa akawa ana hali ile ya dharau ya kiburi kwamba hawa vijana wameteuliwa juzi, mtu kijana kama huyu ataniwekea mkono kama mimi, huyu akiniwekea mkono naweza kaanguka chini huyu. Mimi sio mtu wa kuwekea mikono na mtu mwenye umri kama huu, au mtu ambaye ameokoka miaka mitatu minne iliyopita. Sasa kama alichozungumza hicho ni kiburi. Watu ambao wanamjua Mungu bila kujitambua, wakati mwingine tunakuwa na kiburi, au wewe ni mtu ambao unahubiri, hata pay attention mtu mwingine anapokuwa anahubiri, you don't even pay attention kwa sababu unasema mtu ameokoka jana hapa atafundisha kitu gani? Unaweza kuwa unaona anaongea tu vitu ambavyo unavijua sana, lakini Mungu ameweka mbegu, ameweka kitu ambacho nataka wewe mwenyewe ujifunze. Anaweza kaweka maneno mawili matatu tu kwa ajili yako, lakini kwa sababu ya kiburi na kujiweka juu, hutaki kunyenyekea, kwa sababu umesoma Biblia sana, theolojia, au umekuwa ni mchungaji au nabii wa muda mrefu, you don't pay attention kwa wale wadogo walioko chini yako, you tend to lose, unapoteza. Na Mungu kama alivyozungumza mtumishi, itakapofika mahali ambapo ulitakiwa upate uponyaji wa eneo fulani la maisha yako, lakini kwa kumdharau yule ambaye alikuwa anatoa, kwa sababu kumbuka, anayetoa neno kupitia mtu ni Mungu mwenyewe, si mwanadamu, lakini umemdharau mwanadamu ambaye ameteuliwa. Kwa hiyo mimi nataka kusema ujumbe kwa wale ambao tunasema ni wasomi sana, ni wajuzi sana, ni watu wenye experience katika neno la Mungu. Ndio hapa tujiangalie. Mungu anasema ajidhaniaye amesimama aangalie asianguke, kwa sababu kila saa utajiona umesimama, lakini there's a point unaweza, kuna kitu kwenye kuendesha gari wanaita blind spot, huioni. Hiyo ndio itakayo kumaliza. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, hiyo ndio changizo langu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Brother Gilbert Rela akizungumza kutoka pale Dallas, Texas katika changizo lake hilo. Hapo awali basi tulipata nafasi kumsikia vile vile dada yetu Lois kutoka pale Wichita, Kansas, tukamsikia Mama Mtashobia kutoka PA na tulimsikia dada yetu Rhoda kutoka pale Monduli, Tanzania, wakipata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo. Tunashukuru wote ambao tumeweza kuchangia na wale wengine ambao wamechangia kimoyomoyo. Tuna imani kwamba utapata nafasi ya kutumia sauti hiyo Mungu amekupa ili tuweze kunufaika pamoja. Na kwa niaba basi ya wenzangu wote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Dada Lilian Kasapira kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma haya mawili katika somo hili zuri kabisa. Recording zote mbili za wiki jana pamoja na ya kipindi cha leo utakipata mara tu baada ya kuisha kwa kipindi hiki. Na kabla tujitawanyika, kama iko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, basi nitaomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Absalom Nasua ili aweze kutoa nasaha zake na kutufungia kipindi kwa sala. Lakini kabla hipo, tangazo langu la mwisho kabisa hili, hichi ni kitu ambacho kimetokea katika dawati letu hili la Umoja Bible Study wiki jana. Tuliweza kupata naweza nikasema mbegu hii kutoka katika mmoja ya wasikivu wazuri na uhudhuriaji wa kipindi hiki cha Bible Study. Mama yetu Bibi Favor aliweza kutumia sadaka ambayo tumeitumia kama mbegu. Tunamshukuru sana katika hilo, na tunategemea kuitumia hiyo kuweza kufacilitate connection zetu na walimu wetu kutoka nyumbani kule Tanzania. Mara nyingi tunapounganisha, of course tunakuwa tumia simu zao Kwa hivyo tunategemea basi ile mbegu ambayo ameweza kuichomeka kwetu huku, tutaweza na sisi kwenda kuisogeza kwa walimu wetu kule nyumbani Tanzania, muda na wakati ambapo watakuwa kwa hewani katika kipindi chako hiki cha Bible Study. Baada ya hayo basi, karibu Mchungaji Nasua.
Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study kwa ujumla, lakini pia nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu dada Lilian Kasapira, msharika wetu, kiongozi wetu katika madhabahu ya Houston, kwa kazi kubwa ambayo amefanya kwa wiki mbili. Mungu akubariki sana.
Amina, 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 amina.
Amen. Kikubwa cha kumalizia hapo ni kwamba ni muhimu sana kwa watendaji wa neno. Tumesikiliza neno kwa wiki mbili, neno zuri, na linatakiwa litubadilishe kutoka pale tulipokuwa kwenda kwenye hatua nyingine. Tunapoingiza neno la Mungu kwenye vitendo, pale ndio Mungu anafurahi, anaona kweli tumekuwa watendaji wa neno, hatujawa wasikiaji peke yake. Kwa Mungu akutie nguvu wewe ambaye umeweza kuingia katika vipindi vyote viwili au kipindi kimoja, au utasikiliza rekodi itakapotumwa, uwe mtendaji wa neno. Basi Mungu tunayemtumikia usiku na mchana kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema katika mwaka wa 2020, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi.
Amen, amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Pastor Absalom Nasua kwa nasaha zako na vile vile kuweza kutualishia kipindi kwa siku ya leo. Tunawashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja katika Bible Study hii. Kumbuka basi kuisha kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Team 70 watakuwa hewani dakika 3 zijazo kuanzia hivi sasa. Utatoka hapa utaingia katika line ile maalum. Na kwa wengine basi kumbuka prayer line itakuwa tena hewani saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Kipindi hiki basi kitakuja tena hewani wiki ijayo Alhamisi, muda na wakati kama wa leo. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.